Nangu ni beki mzuri, nadhani ana uwezo wa kucheza kama nafasi mbili za ulinzi pale nyuma, ana uwezo wa kucheza kama beki wa pembeni, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama beki wa katikati, namaanisha namba 5, na ameprove hivyo akiwa na JKT Tanzania na amefanya mabalaa makubwa sana. Lakini sasa najaribu kumwangalia Nangu ambaye anakwenda Simba, upembeni atakwenda kugombania namba pamoja na Kapombe, lakini katikati kuna mabeki kama watatu ambao wanakwenda kugombania nao namba. Kuna Rushine Hamza, lakini pia kuna Chamou Karaboue. Najaribu kuangalia nafasi yake ya kucheza. Ni signing nzuri sana Simba wamefanya, ni national team player material, lakini najaribu kuangalia nafasi yake yeye kucheza kwenye squad ya Simba. Sioni kwa haraka namna hiyo. Tunakwenda kuzalisha kizazi kingine ambacho kinakuwa talanta ipo, mchezaji ana uwezo mkubwa, ana uwezo wa kufanya mambo, ana uwezo wa kucheza vizuri, lakini kinachokuja kutokea sasa anakosa game time, alafu tunamsahau. Nani anayemzungumzia Balua leo? Nani anayemzungumzia Kaze? Nani anayemzungumzia Kijili? Nani anayemzungumzia Mwenda ambaye aliona mambo magumu akaondoka Simba? Kwa hiyo mwisho wa siku nani anayemzungumzia Nkane kwa mfano? Kwa hiyo nani anayemzungumzia Kibwana Shomari? Lakini kumbuka hao walikuwa national team player, promising players. Nani anayemzungumzia goalkeeper wa Simba alikuwa namba 2 huyu? Ali Salim Katolo. Nani anayemzungumzia sasa hivi? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi kuna siku nilisema Simba na Yanga wanaongoza kwenye kuua baadhi ya vipaji vya wachezaji, kwa sababu wanawachukua wachezaji wengi alafu wanakwenda kukosa game time, wanapotea. Lakini Nangu angekuwa JKT ni regular starter. Week in week out utamwona Nangu anacheza kwenye EPL, utamwona Nangu anacheza katika mashindano yote ambayo JKT anashiriki. Lakini anakwenda Simba ambapo hana uhakika wa kupata namba. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza kikosi cha pili cha Simba cha watu ambao watakaa benchi. Technically Nangu anakwenda kama mbadala. In case Kapombe akiwa hayuko fit anaweza kukaa pembeni. In case beki yote pale katikati namba 5 akiwa hayuko fit ana uwezo pia wa kukaa. Swali langu linakuja, tunawasajili wachezaji kwa ajili ya kuwaua vipaji vyao ama kutengeneza mabenchi yetu bila kujali thamani zao, bila kujali uwezo wao, kwa sababu atakosa game time, kiwango kitashuka. Ataingia katika game ambayo anahitajika kufanya maamuzi, anakuja kufanya maamuzi kama ambayo Kaze aliyafanya kwenye dabi ya Kariakoo, alafu mpaka leo hakuna mtu anayemzungumzia. Sijui kama unaelewa. Atakuja kufanya maamuzi kama Kijili aliyofanya kwenye dabi ya Kariakoo, mpaka leo hakuna mtu anayezungumzia. Kwa hiyo story inaweza kuwa kama hivyo. Lakini kwangu mimi ni moja ya signing nzuri sana kwenye klabu ya Simba, lakini changamoto ni anapokwenda atapata nafasi ya kucheza, hapo tu ndio issue inapotokea. Of course kama mchezaji hachezi wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, tayari technical umeshamtoa katika mchezo, wakati tayari alikuwa ameshazoea JKT anacheza week in week out. Ndio yale alikuwa anasema pia maamuzi ambayo ameyafanya goalkeeper wa JKT kwenda Simba ni mazuri sana kama atapata game time. Akikosa game time tunamzalisha Ali Salim Katoro mwingine tena ambaye ni regular starter national team, alafu atakuja ataflop, utakuja kumchukua mtu mwingine tena, mambo yatabadilika, atakuwa kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi Nangu ni mchezaji mzuri na ninamuhusudu sana kwa sababu clearance zote ana uwezo mkubwa wa kufanya tackling, clearance, ana uwezo wa kupress pale anapohitajika kupress, ana uwezo wa kuisukuma timu, kupiga long pass, kupiga high ball, ana uwezo huo mkubwa sana Nangu. Ni mmoja ya mabeki wazuri sana katika ardhi ya Tanzania ambao tumebarikiwa. Na nafikiri hata katika kikosi cha Chani pia alikuwepo na kocha Morocco. Isivyo bahati. Angalia pale Chani kuna Baka na Job, lakini Nangu hakupata nafasi. Hao ni wazawa, hakupata nafasi. Anakwenda kwenye kikosi ambacho ana wachezaji wawili wa kimataifa ambao wanalipwa pesa nyingi kuliko yeye. There is no way wakiwa fiti yeye ataanza au wabaki. Kosa imani naye sio kwamba ni mchezaji mbaya, na angalia huu kama kasumba ya hizi timu zetu nyingi zilivyo, kwa maana ya kumwangalia mtu na kumwandarate na kumchukulia poa kwamba huyu tumemchukua kama backup. Nangu hajaenda Simba kama startup. Partnership yake ilikuwa ni Kagoma na Ngoma. Mavambo alikuwa tayari ameshakuwa flop. Aliendekeza starehe, starehe zilikuwa nyingi kwa Mavambo, kiwango kikashuka, akawa hawezi kudeliver kile ambacho alikuwa anaweza kudeliver. Mavambo yule aliyopiga mchi kwenye dabi ya kwenye Simba Day, kama una kumbukumbu vizuri, kila mtu alikuwa anasema yes, hapa Simba amepata kiungo.
Hamza.
Hamza of course ametoka nani South Africa akiwa beki mzuri na anaweza kucheza hata kiungo mkabaji wa chini, lakini kinachomtesa Hamza ni majeraha. Not unless uniambie Simba wamejaribu kuangalia ikitokea lolote la kutokea Hamza amepata majeraha, wamemchukua kama backup, kwa sababu Hamza hawezi kuanza na wewe msimu wa mwanzo wa msimu mpaka mwisho bila kupumzika, kwa maana ya kupata majeraha. Na tumeona msimu uliopita wote mechi kubwa zote Hamza kazikosa kwa sababu ya majeraha, na walipoanza kumaliza alistahili kumsajili kama ambavyo watu wengine wote wamestahili kusajiliwa, lakini changamoto namna gani wanakwenda kumtumia, hapo ndipo nina mashaka napo. Sioni yani nafasi ya kutumika yeye ni mpaka mtu mwingine apate changamoto, kitu ambacho hakina afya kwa mchezaji, kitu ambacho kwa mchezaji hakina afya. Ndio nimekutolea mifano kama mitatu minne. Nimekutolea mfano wa Israel Mwenda, nimekutolea mfano wa Kaze, nimekutolea mfano wa Duchu, nimekutolea mfano wa Kijiri, nimekutolea mfano wa nani huyu Nkane, nimekutolea mfano wa Kibwana Shomari. Hao wote ni players ambao tunategemea ndani ya muda mfupi wawe national team material, lakini kutokana na kukosa muda wa kucheza, kwa sababu timu walizopo zinahitaji matokeo, lakini pia hawawezi kuinvest kwa wachezaji wa kigeni wakaja wakawa ni mabench warmers. Kwa hiyo lazima waanze. Ili wao waanze inabidi mtu mwingine approve wrong ili wacheze. Kama ambavyo Kagoma alienda akapull up, akatake weakness, akatake advantage ya weakness ya Mavambo, then akaingia kwenye mfumo. Yuko wapi Yona Amos? Si alikuwa anatakiwa na Yanga, mbona alikataa?
Alikataa ndio.
Kwa sababu gani unafikiri alikataa? Alijua naenda pale kuna Diarra, nitakosa namba tu, siwezi nikacheza.
Lakini na pesa amekosa.
Na pesa amekosa, lakini pesa anazopewa huko nani Pamba Jiji sio ndogo pia, sababu hakuna namna ambavyo Pamba Jiji wanaweza wakaona mchezaji anatakiwa na Yanga alafu akabaki na same mentality ya kumlipa milioni 5 milioni 6.
Ni Fanana na
Kwa taarifa nilizonazo, Yona Amos ndo mchezaji alipo pesa nyingi kwa wachezaji wote wa Pamba Jiji. Uvumilivu haupo kwenye Simba na Yanga. Yaani wakulee wewe leo wewe Nkane uende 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 wakulipe mamilioni ya pesa bila kucheza, hawawezi kufanya hiyo kazi. Ndio maana nasema Nangu ni mchezaji mzuri sawa sawa, na alikuwa na uwezo. Kwangu mimi kama Nangu na goalkeeper wa JKT wangekuwa na uthubutu, Suleiman wangekuwa na uthubutu wakagoma wakasema tunataka tukae hapa JKT msimu huu tena to prove thamani yetu tena. Amini ninachokwambia, msimu unaofuata Yanga wangegonga mlango akimtaka Yakubu Suleiman, Simba wangegonga mlango akimtaka Yakubu Suleiman, na thamani yake isingekuwa hiyo ambayo tunaizungumza sasa hivi. Yaani wangekuwa wanamtaka kweli Yakubu Suleiman, asingenunuliwa kwa gharama hii. Inatengenezwa kutokana na, kwa sababu hebu tumzungumzie mtu kama Yakubu Suleiman. Wewe unaamini kwamba Kamara atakaa benchi Yakubu aanze? Yaani tuzungumze uhalisia sasa, tuzungumze uhalisia wa moja kwa moja. Unaamini kweli kabisa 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 Fadlu Davids anaweza akamtoa Yakubu, yani Kamara Pinpin, kwa sababu Yakubu anazidiwa kiwango, anazidiwa experience, anazidiwa kila kitu na Pinpin Kamara. Tukiongea tu uhalisia, leo hii Fadlu Davids kweli dabi ya Kariakoo anamtoa Pinpin Kamara anamweka Yakubu Suleiman. Ikitokea lolote la kutokea, unafikiri kuna mtu atamuelewa Yakubu Suleiman ama Fadlu Davids? Labda kama Pinpin Kamara atakuwa na injury ambao wanaweza hii injury hakuna namna yoyote, lazima acheze sana national team material ambao wanaweza kucheza national team, lakini timu selection ya timu walioenda kwanza wameenda kwa thamani ambayo ni ndogo kwangu mimi ninachokiamini. Walikuwa na uwezo wa kupandisha thamani yao wakiwa pale pale JKT kwa msimu huu tena, alafu msimu ujao thamani yao ikawa kubwa zaidi.